Ni taharuki nchini Kenya baada ya afisa mmoja wa jeshi la polisi kuuawa katika jengo la ikulu ya rais jijini Nairobi. Afisa huyo wa jeshi la polisi alitambulika kama konstebo wa polisi Ramadhan Hamisi Mantaka. Kulingana na ripoti za polisi iliyotolewa Jumatatu, Mantaka aliuawa kwa kuchomwa mshale kifuani na mtu aliyejulikana kama Kinyuka Kinyumi mwenye umri wa miaka 56 Jumatatu asubuhi alipokuwa akisimamia lango la ikulu kando ya barabara ya Dennis Pritt. Kisa hicho kilitokea majira ya saa 2:15 asubuhi wakati maafisa wa kitengo cha huduma kwa jumla maarufu kama GSU walipokuwa wakifanya ukaguzi wa kawaida wa usalama kwenye magari yaliyokuwa yakiingia kwenye ikulu. Kulingana na ripoti za polisi, mshambuliaji huyo hafla alivuta upinde na kumpiga mshale upande wa kushoto wa kifua afisa huyo. Afisa huyo alipata majeraha mabaya na kukimbizwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta National Hospital ambapo aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu. Mshukiwa alikamatwa na maafisa wengine wa polisi. Kwa sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi huku uchunguzi ukiendelea kuhusu nia yake. Awali, mshukiwa huyo alidai kuwa alitumwa na shetani kumshambulia afisa huyo. Afisa mmoja wa polisi alisema hivi: mtu huyo alidai alitumwa na shetani kumshambulia afisa wa polisi. Alimuua. Mwisho wa nukuu. Walioshuhudia walisema mshukiwa alitembea hadi eneo la tukio akijifanya mtu wa familia za mtaa kwa kubeba gunia iliyokuwa na mshale ndani, kisha akaichomoa nyuma ya maua na kuiondoa kabla kumchoma kifuani afisa huyo wa polisi. Afisa huyo wa polisi aliyeuawa alikuwa kwenye kundi la maafisa waliokuwa wanashughulika kukagua magari yaliyokuwa yakiingia ikuluni. Maafisa wa polisi wakiongozwa na mkuu wa polisi wa Kilimani Patricia Yegon na mwenzake DCI Hussein Mahat walizuru eneo la tukio na hospitali ambako mwili huo ulikuwa umelazwa. Walisema mshukiwa anachunguzwa zaidi kuhusu nia yake. Maafisa wengine kutoka ikulu pia walikuwepo katika hospitali hiyo. Kisa hicho kilijiri saa chache baada ya afisa mwingine wa GSU kunyongwa hadi kufa karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport baada ya kuzozana na mwanaume mmoja. Ikulu na nyumba za kulala wageni za serikali zinalindwa na maafisa kutoka G Company ya GSU. Timu hiyo pia hulinda nyumba za rais na majengo mengine. Rais pia ana kitengo cha kumsindikiza ambacho ni timu yenye mamlaka kamili ambayo inaweza kushughulikia harakati za rais na familia yake wakati wowote. Wao hata hivyo, kwa kawaida hupata usaidizi wa polisi wa eneo husika wakati rais anapotembelea sehemu hizo. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Swahili TV, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.